By the way, hii ni utaratibu wa Wema ambao pia yuko nao, hawezi kutoka nje bila makeup, si ndio?
Mbona mara kibao sana uwaga natokaga bila makeup. Yani as in, kwanza as a matter of fact mimi napenda sana nikiwa niko bila makeup kuliko nikiwa na makeup. Kwa nini nimepaka makeup? Kwa sababu nilikuwa na shoot. Jana tumemaliza kushoot ilikuwa ni saa 9 usiku. Tulikuwa tuko Kimbiji, kwa hiyo tukaa tunajua kabisa kwamba leo tunakuja kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa. So from Kimbiji mpaka kambini it takes kama 1 hour and a half hivi. Tumefika kama saa 11 kasoro. Tumefanya kulala lisali moja tu. Naweza nikakwambia hata nina bags kwenye macho, macho yangu yamenivimba kwa sababu sijalala kabisa. Yaani lately nimekuwa silali, nalala late, naamka mapema. Nalala saa 9, saa 10, 12, 11 sometimes tumeamka tuko barabarani tunatakiwa kushoot. Kwa hiyo na sasa hivi hivi tuko kwenye verge ya masuala ya uchaguzi. Lazima vipindi vya watu viende, lazima niwe on set na shoot, lazima nifanye nini, lazima vitu vyangu, maisha yangu ya kawaida yaende, majukumu and everything. Kwa hiyo hivyo, so nimeamka, I was like, Mungu wangu, macho yamenivimba. Kwa hiyo nikamwambia tu makeup artist wangu, hebu nifanye fanye chochote hivyo. Lakini most of the time mimi napendaga sana kuwa kwanza, I think nikiwa niko natural I look more pretty kuliko nikiwa na makeup. Yeah.
Okay. Sawa, tuambie kuhusiana na Mama Ongea na Mwanao. By the way, hii ni kipindi kingine tena na hem, tuambie kuhusiana na hiki pia.
Yes, hii ni kipindi cha, naweza kusema kwamba ni season 2. Season ya kwanza ilikuwa 2015. Tunashukuru Mungu kwamba rais wetu mstaafu alitubless na yeye ndo ilikuwa ndo wito wake alivyotuita akatuambia, naombeni come up with something ambaye itaweza kupush campaign. Yani nyie kama wasanii mna nafasi yenu kwenye jamii, tunataka come up with something ambaye itaweza kupush campaign. Kwa hiyo tulivyopeleka proposal hakufikiria mara mbili, akasema go ahead, niko nyuma yenu. So this time around tumerudi tena season 2 na nadhani kwamba tumerudi even bigger and better kwa sababu tunachofanya, yani kazi yetu ni ndogo sana. Ni yani motto yetu, kuna moja motto yetu tunasema mwenye macho haambiwi tazama. Kwa hiyo tunanadi vitu ambavyo vinaonekana, si hatuhitaji nguvu nyingi kumpigia kura au kuwashawishi watu wampigie kura rais wetu pendwa John Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo tunaenda kuanza kazi upya rasmi. Kazi inaanza kesho alhamdulillah. Tulienda tukazindua Dodoma, lakini unfortunately mimi sikuweza kuwepo kwa sababu ya utaratibu mwingine na majukumu mengine, lakini nitakuwepo bega kwa bega pamoja na wenzangu and nina imani tutafanyikisha kile ambacho tunatakiwa kukifanya. So ninachoweza kuambia watu ni kwamba this time around wasikwepeshe, wampigie kura rais wetu pendwa John Joseph Pombe Magufuli ili tuweze kumpata Mama Samia Suluhu Hassan, huyo huko anatajwa, hata sijaenda mbali. So yeah.
So, Wema, sasa hivi we can see baadhi ya wasanii wa movie, wengine wa muziki au wengine ma manager kabisa wanaingia kwenye uongozi wa nchi. Pengine inaweza ikawa nzuri kwa sababu tunahitaji watu damu mpya na ambao wanajua the hustle. Natamani uniambie wewe as an artist unaiona wapi kwenye tasnia yenu?
Yani naiona wapi nini?
I mean, unaipicture wale viongozi kwenda kuwa, I mean, watu ambao wanatoka kwenye tasnia kuwa viongozi.
Oh.
Inakupa picha gani pengine kwenye tasnia yenu?
Kwanza naweza kusema kwamba napata moyo kwamba unajua, labda tu nirudishe nyuma, rais wetu mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete alikuwaga yuko close sana na wasanii, unaona. Na aliweza kutusaidia kwa ule uwezo wake alivyokuwa anaweza, lakini pia rais anakuwa na majukumu makubwa sana, anahitaji push kutoka kwa watu kama ndio hivyo wabunge na viongozi wengine. Sasa kama kunakuwa hamna representative ambaye anaweza akawa anampush kila siku, anakuwa na yeye pia anajisahau kama binadamu. Kwa hiyo nina imani kubwa kuwa na viongozi ambao wanatoka kwenye tasnia inatupa sisi pia urahisi wa ku reach out na kupeleka ya kwetu, kwa sababu kuna yule representative ambaye anatuelewa sana sisi. Sisi tunahitaji mtu ambaye anatuelewa kina. Sisi wasanii tuna mambo mengi sana. Kwa hiyo tunahitaji mtu ambaye atatusimamia, atatuelezea kama yeye. Sijui unanielewa, kwa sababu yeye pia anatuishi sisi. So tuna imani kwamba kuwepo na viongozi ambaye wako kwenye tasnia, it's a very good thing for us. Yani nadhani naweza kusema it's a win-win situation kwa wasanii na wale viongozi. Kwa hiyo sisi pia tutawapigia debe wafike kule, kwa sababu wakifika wao Ndio sisi hapa tumesaidika.
Katika hao ambao wamepita, yupi ambaye unadhani ikitokea amepita amekuwa mbunge, president akimpa nafasi ya kuwa labda waziri wa habari, sanaa na tamaduni, anaweza akaishape sana game yetu ya Bongo Flava na Bongo Movie?
Wema.
Ah, Mwana FA.
Mwana FA.
Yes.
Why?
Mi nampendaga tu. Yaani nampenda afu nahisi ana akili nyingi, alafu he's understanding, amesoma, ni mtu fulani anajielewa, he's straightforward, yani ni ana no anajua. Anajua, yani naweza nikatafuta maneno hapa nikasema yani ni kanini, lakini anajua. Ni mtu ambaye like I think he's very potential, very potential.
Okay, Wema, last time wakati mnaanza kutease kuhusiana na huu mchakato, asilimia kubwa wewe ulianza kupost picha ya Kajala na Kajala akapost picha yako.
Yeah.
Ni kitu ambacho pia tulikuwa tunafahamu, hata mashabiki wenu na before mlikuwa hamuongei.
Na hapo tulikuwa hata tuongee. Yes.
Na ni kitu ambacho kilitake attention. Unahisi kwa nini?
Kwa sababu watu wamekuwa wakitamani sana mimi na K tuongee. Watu wamekuwa wakitamani sana mimi na K tuwe kama zamani, kwa sababu tulikuwa ni watu walikuwa wamekuwa wakituambia kwamba urafiki wenu mnapendeza mkiwa marafiki, yani hivyo. So ilimekuwa ni kiu cha watu wengi kutamani kuona kwamba like tuna go back to what we were, and imetokea, so yeah.
Ni Mama Samia ndio amekutanisha au ni imekwaje?
No, naweza kusema ni CCM kama CCM ndio imetufanya hata tuone ile unity ina matter. Nimesema hapo awali kwamba tunaenda kufanya kitu ambacho ni cha amani. Kwa nini sisi tuna amani moyoni? Mimi ni binadamu, like just a few days kabla sijasema hivyo niliongea kwenye interview nikasema kwamba labda Mwenyezi Mungu anishukia, maybe afanye ashushe Roho Mtakatifu aniingie ndo nini. Na Mwenyezi Mungu kafanya hivyo. Kwa hiyo hivyo yani.
Nice. Na kuwa kwenu sawa ni kwa sababu CCM imefanya hivyo, but nyinyi hamkumaliza tofauti zenu, au mlianza kumaliza tofauti zenu then CCM ikawaleta tena pamoja?
Pretty much naweza kusema kwamba everything just happened. Yani everything just happened and like it just flew. Yani kila kitu kime like kila kitu kime flow, sijui yani piece, kila piece imeanguka kwenye right place at the right time. Kwa hiyo hakuna mtu aliyo force, hakuna mtu aliyeshinikiza. It just happened. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilivyomfuata nikamwambia kwamba hey, like what's up? Yani it was just easy like that and we hugged and hivyo yani it just yani kila kitu kiliflow tu.
Nice.
Hakuna, there was no script, hakuna chochote, kila kitu kimetokea tu just like that.
Nice.
Hivyo
Na Aunty Ezekiel ni rafiki yako sana.
sana.
Sasa hivi kuna stories za kwamba pengine atakuwa yupo ana ujauzito au pengine ameshajifungua na Kusa, kitu ambacho kilimpelekea Shamsa Ford pia kwenda kutoa comment na nini zikawa viral sana kwenye mitandao ya kijamii. She's your friend, so natamani kufahamu take yako ipoje kwenye hiki ambacho kinaendelea
Yani kuhusu nini?
kuhusu hawa. Kwanza kuhusu Aunty Ezekiel na Kusa, what's your comment kuanzia hapo?
No comment.
No comment.
No comment as in when it comes to kwanza mimi sijui kama I don't know. Yani mimi I'm not one to start saying kwamba yes wanatoka au yes hawatoki. I mean, who am I? Ataongea mwenyewe ti yake. Mimi I will stand as a friend na nitamsupport pale ambapo namuona kwamba yuko happy.
Yeah.
Okay,
Yani as long as she's happy, mimi I'm all with her. Yani as afu when it comes to masuala ya mapenzi bwana, huwezi ukamchagulia mtu.
Mara
Mimi ni nani wa kwanza kumwambia toka na huyu, toka na nani? Mimi najua furaha ambaye anapata huko ndani. Yeah, like who am I? Hata na yeye pia akiniambia Wema, mimi sitaki hivi, mimi sinaweza nikamfukuza, nikamkimbiza. Kwa hiyo kuna vitu haviingiliki, yani huwezi kumuingilia mtu kwenye maisha yake ya mapenzi.
Yeah.
Kwenye maisha as a whole tuta adviseana kwamba hapa no, usifanye hivi, fanya hivi. Lakini mapenzi
Na mara mwisho mkutana na Aunty Ezekiel ilikuwa lini? Au kuongea naye video call and all that?
ilikuwa ni just juzi, juzi, yes, juzi.
Juzi. So is she pregnant? Wewe unaweza kutuambia kwa ukubwa zaidi kwa sababu umekutana naye.
Yes, jamani, mimi nijibu she's pregnant.
Wewe si rafiki yake, umeona maybe tumbo, mabadiliko fulani.
Nyie wenyewe mtamuona. Nyie mtamuona afu nyie mtamjudge kama
By the way, she's pregnant na tunajua. Anyway, kumekuwa na utaratibu ambao huwa mnaufanya wewe na Aunty Ezekiel kupeana zawadi hasa kwenye birthday, wewe unamzawadia naye zawadi na nini. Endapo atajifungua mtoto ambaye pia anakuja, utampa zawadi gani?
Hapo sasa ndo sijajua. Mi waga nikianza kufikiria zawadi like zinakujaga hapo hapo. Nikisema sasa hivi naweza nikasema afu nikaamka niko na mood nyingine, then ikawa ndivyo sivyo. So kitakachokuja hapo hapo ndo nitampatia.